Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Karibu ili nikufahamishe yale ambayo yamefika katika meza yetu ya habari, kisha baadaye nitakuwa na changanua kabla nitamatishe kanda hii. Aliyekuwa naibu rais katika taifa letu la Kenya, Rigathi Gachagua, hii leo alihudhuria mazishi ya mwenda zake Erastus Nduati aka Mwene katika kaunti ile ya Kiambu, na mazishi yalikuwa yameandaliwa katika shule ya Bibilioni Limuru katika kaunti ile ya Kiambu, na inasemekana kwamba mwenda zake Erastus alikuwa mfuasi wa Rigathi Gachagua baada ya kuuliwa na nduguye vile inadaiwa. Sasa alikuwa azikwe siku ya leo. Rigathi Gachagua akahudhuria sherehe ya mwisho ya Erastus, lakini kile ambacho kilitendeka kule ni cha kushangaza pakubwa, haswa mambo ya usalama, maana Rigathi Gachagua aliweza kuponea kwa sababu mashambulizi yalianza ghafla. Kabla niendelee kukufahamisha kwa kina zaidi, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, ninaomba ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, na kuomba tu kwa heshima kubwa na unyenyekevu ukaweze kusubscribe, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Asambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, na usisahau kutupea a like, na barikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi kwa kutii ombi langu. Karibu nikufahamishe zaidi. Gachagua akafika katika eneo la Limuru katika kaunti ya Kiambu kwa mazishi ya Erastus Nduati ambaye alikuwa mfuasi wake kisiasa. Sasa wakati watu walikuwa wakiongea, mashambulizi yalionekana kule katika hema Rigathi Gachagua alikuwa amekaa. Watu wakaanza kutoka hapa na pale kukimbia. Nataka kukuonyesha kwa kanda ndio uelewe ni kipi ambacho kilikuwa kinaendelea. Kanda hiyo ambayo nimeweka hewani ni ishara tosha vile mashambulizi yalianza ghafla na Rigathi Gachagua alikuwa amekaa kule, watu wakaanza kutimua mbio, kila mtu akienda zake ili asije akapate shida. Unaona watu walikuwa wakikimbia hapa na pale. Mazishi yakawa vile hayakuwa yanatarajiwa kuwa, kwa sababu watu walikuwa wakiongea wakiwa na amani, lakini mashambulizi yalionekana na watu ambao hawakuwa wanajulikana. Now, I want to put this into perspective. Hii inamaanisha nini? Baada ya Gachagua kunyang'anywa usalama wake na serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na Daktari William Ruto, inaonekana kwamba Gachagua ameanza kuyapitia. Hata kama aliweza kuondolewa afisini na amekuwa akienjoy kuwa na usalama wake, lakini baada ya kuonekana kuzungumza against the government wakati alikuwa akihudhuria mikutano ya kanisa hapa na pale, ikaonekana anapinga serikali ambayo imemkabidhi usalama, ikabidi anyang'anywe. Lakini sasa hii ni ishara tosha kwamba hata kama Gachagua aliondolewa afisini, anastahili kuwa na ulinzi, kwa sababu yale ambayo anaendelea kuyapitia yamekuwa magumu. Kwa sababu vile umeona kwa kanda hiyo ambayo nimekuwekea hewani ni ishara kwamba usalama wake ama maisha yake yako hatarini, Kwa sababu mashambulizi yanaanza ghafla mahali popote aendapo. Nadhani serikali inastahili kumhurumia, kumkinga ili asije akapate shida, maana alikuwa kiongozi na alitumikia Kenya kama naibu rais kwa miaka 2. What do you think? Je, usalama wa Rigathi Gachagua urejeshwe kulingana na wewe? Maoni yako ni yapi? Tutuandikia kwa comment section, tutakuwa tunapitia. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa kukueleza yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Ikiwa hauja subscribe, niko na ombi ukaweze kusubscribe kwa unyenyekevu na kuomba tu ukaweze kusubscribe, na kuna kidude hapo kando cha kengele, bonyeza hicho kidude ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Tukutane in the next video. Bye bye for now.